Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi chako pendwa cha kiburudani ambacho kinakujia kila siku kupitia chaneli yako bora ya Toptown Media. Ungana nami kujua kipi ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera tuko naye Kevo Mnyama. Usisahau tu kulike, kusubscribe, lakini pia kushare na wanafamilia wenzako ili kujenga muunganiko mzuri zaidi wa familia kubwa ya Toptown Media. Siku ya leo niko naye mwanadada mwigizaji kutoka katika kundi la Swambe Talent ndani ya Njombe. Niko naye hapa Anna. Karibu
Naitwa Anna Saidi.
Anna Saidi. Kumbe Muislamu kweli?
Ndio. Kwenye upande wa sanaa mimi ni mwigizaji, japo ni chipukizi.
Okay, mwigizaji chipkizi.
Kuna tamthilia ya Yatima ambayo nimeshirikishwa, lakini pia huwa nacheza tu na content ndogo ndogo.
Yeah. Okay.
Naziposti kwenye akaunti zangu, lakini kuna nyingine ambazo zinawekwa kwenye akaunti ya group ambalo nipo la wasanii wenzangu.
Okay. Mara nyingi unapenda kutengeneza content ambazo zinazungumzia nini binafsi wewe?
Mara nyingi napenda kutengeneza content ambazo zinahusiana na ushauri, hususan kwa wanawake wenzangu.
Okay. Unakuwa unawashauri nini? Mapishi, mahusiano, au malezi? Kuna vitu vingi vya kushauriana.
Ni upande wa utoaji mimba na utupaji wa watoto.
Okay, kwamba watoe sana, watupe sana watoto.
Hapana. Hapana. Kwa sababu ukiangalia mabinti tulio wengi saizi, tukishika mimba, tunaanza kufikiria hii mimba nimeipata, baba wa mtoto amekataa.
Okay.
Hivyo ni bora tu nikatupa.
Ndo huwa mawazo ya haraka haraka kwa wasichana yanakuja.
Ndiyo.
Unafikiri kipi ambacho kinachangiza watu kufikiria hilo tu mara baada ya muhusika wa mimba kukataa? Kwa nini usifikirie mambo mengine? Kwa nini ufikirie tu kutoa?
Nadhani kwa wadada wengi wanajua kwamba akiwa na mtoto anaweza asipendwe na mtu mwingine.
No.
Lakini hicho kitu hapana.
Okay. Okay. Huoni labda pengine mazingira naye anakuwa anaishi labda maisha magumu yanapelekea mpaka kuanza kupata mawazo ya kutoa mimba?
Hapana. Kwa sababu kama mtu una uwezo wa kutafuta, una mikono, hujanyimwa kiungo chochote, Mwenyezi Mungu amekubariki, una viungo vyote, una uwezo wa kufanya kazi, naamini kwamba unaweza ukamudu familia yako.
Okay. Sababu zipi zinachangia zaidi wasichana kubeba mimba za wapenzi wao ingali hawajaoana, hawajatambulishana hata kwa wazazi? Sababu zipi zinawapelekea kubeba tu mimba?
Hiyo kweli ni changamoto ambayo imetukuta wengi.
Yeah.
Mmoja wapo hata mimi mwenyewe pia.
Okay.
Kwa sababu unakuta nimekutana na hapa mzee wa tatu, unaniambia kwamba bwana mimi nimekupenda.
Yeah.
Vile sijafikiria, sijakaa chini na kufikiria tayari nakubali. Mwisho wa siku tunaingia kwenye mahusiano ambayo hatujui yanahusiana na nini, mwisho wa siku nimebeba mimba, ndio vinatokea vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo uzembe unakuwa upande upi sasa? Uzembe wa mwanaume aliyekuwa approach kukwambia anakupenda, uzembe wa mwanamke baada ya kuambiwa anapendwa kavimba kichwa.
Uzembe upo kwa mwanamke ambaye anatongozwa. Ndio.
Tunapenda kuongelea hivi vitu, hebu tuwe na ushuhuda mwenyewe ambao unakuwa na tunasema na udhibitisho. Binafsi wewe, mbali tu na kupewa mimba ambaye maybe labda umesema kwamba ni muhanga pia wa jambo hilo, lakini umedanganywa kwa lipi zaidi? Wewe vitu gani ambayo wametumia kudanganya sana wanaume?
Vile nakutana na mwanaume ananiambia bwana, na mimi nimetokea kukupenda. Sawa sawa. Umemlizia kwa kila kitu kwamba huyu mtu nitakuwa naye kwenye shida na raha. Mwisho wa siku unakuja kujua kwamba yule mwanaume hajatulia na mwanamke mmoja, mpo wengi. Mwisho wa siku umekuja umepata mimba, nimezaa, ndo kama hivyo. Nimeishia kuwa single mother.
Kwa uelewa wako tu wewe binafsi kama mwanamke, unadhani kuna mwanaume ana uwezo wa kutulia na mwanamke mmoja?
Hapana. Mwanaume ni kiumbe dhaifu kwa sababu anaweza akatoka kwangu hapa, akatoka nje, kamkuta mwingine tena mzuri zaidi yangu. Akamtongoza naye kamdanganya, sina mke, sina mchumba.
Hivi ukiangalia kati ya wanawake na wanaume kwa vijana hawa ambayo wanakuwa wakati, Ni jinsia gani ambaye hawawezi kukaa muda mrefu bila kufanya mapenzi?
Wanaume.
Eh? Mbona sema kana wanawake?
Hapana, wanaume.
Eh.
Sidhani hata kama mimi na mchumba nikasema nikamwacha ndani ya wiki 2 hajakutana kimwili na mimi akashindwa kunichiti.
Eh. Eh. Ah.
Hicho kitu hakipo.
Hakipo.
Hapana.
Mwanamke anakaa muda gani?
Mwanamke naweza nikakaa hata miezi 4 5.
Kwa nini? Kwa nini ukae?
Ni vile msimamo ambao nakuwa nimejiwekea mwenyewe.
Kwamba mwili unataka ila wewe unajizuia. Mwili wako huwa unakwambia baada ya muda gani? Tukiachana na wewe sasa kujizuia kwa malengo yako na makusudio ambayo umejipanga. Mwili huwa unakuamsha baada ya muda gani?
Hapana.
Unajua hapo sasa kuna vitu viwili, kuna malengo ya kiakili za kwako, alafu kuna mwili. Kwamba pamoja na kwamba mwili unataka, lakini hatutaki kufuata mwili, tusiulemaze, tusiuache mwili utuendeshe. Si ndio hivyo? Ndio tunasema mwili wako wewe unakwambia baada ya muda gani?
Hapana, labda niwe na mwenza wangu karibu ambaye labda ni mtu ambaye nampenda.
Ndio mwili unashtuka. Kwa hiyo mwili wako paka kupigwa funguo. Kwamba ni gari la kutegwa kwenye mlima mpaka likisukumwa linawaka.
Hapana.
Umewahi kumwambia mpenzi wako na kuhitaji? Yaani ungali yuko mbali, kwambia tu leo mimi najisikia na leo natamani kuona na wewe.
Yeah, nimewahi. Nimewahi na kuwa msumbufu sana. Endapo nikiona nipo kwenye dalili kama hizo.
Unakuwa msumbufu sana. Ndio tunatamani kufahamu sasa, huo unakuwa msumbufu baada ya muda gani? Kama ni kwa mwezi mara moja, kwa wiki mbili mara moja, kwa wiki mara moja, au kila baada ya siku 3 wewe ni msumbufu?
Hapana.
Lazima mtu uonyeshe urijali wako.
Ukiangalia wenza wetu tulionao wapo mbali na wapo katika mihangaiko ya kimaisha. Hivyo sio muda wote unaweza ukakaa na kuanza kupiga simu, bwana mimi nimekumisi hivi na hivi, hapana.
Wasichana pia tumeona wana rundo la maboyfriend. Tumeona changamoto nini? Si kwetu tunatamani, tumeona wazuri zaidi ya wewe, tumekuacha nimekuwa na mzuri. Nyie changamoto pia ni nini?
Labda ni kwa mwanamke ambaye anashindwa kujitambua kwamba yeye ni nani. Mimi sidhani kama kuna hata kuna maandiko yaliyoandikwa kwamba mwanamke awe na wanaume zaidi ya wawili au watatu.
Tumeona wapo na tuna ushuhuda nao, mwanamke mmoja na wanaume watano, sita, saba, anakwambia huyu wa vocha, huyu sijui wa kujaza gesi, huyu wa kununua umeme ukiisha, huyu wa kulipa bili ya maji.
Labda atakuwa hana kazi maalum ambayo inamuingizia kipato.
Amekuwa na dhana potofu kwamba mwanamke akimpatia mpenzi wake wa kiume pesa ni wanatengeneza lugha nyingine kwamba huyu mwanamke anahonga, hajiamini, yani inabidi atumie nguvu ya pesa ili mpenzi wake asiachike. Ili unalionaje?
Hapana, nguvu ya pesa haiwezi ikamweka mtu. Mimi huwa naamini upendo ni ule kutoka moyoni, mmependana hata kama hakuna kitu chochote. Kama mna upendo lazima mtadumu. Mimi ninachokiangalia ni mtu mwenye upendo wa dhati kwangu. Haijalishi yupo kwenye hali gani, yupo hali ya chini vipi. Mabinti walio wengi saizi wanadanganyika na pesa. Lakini kwa upande wa mimi siwezi nikampenda mwanaume kwa ajili ya pesa. Hapana.
Haya ni mahusiano yako ya ngapi ambayo uko nayo sasa hivi? Mtiririko ni mkubwa.
Hapana, sina mtiririko mkubwa ila sikumbuki.
Na unabadilisha kila baada ya muda gani?
Hapana, sina hizo tabia za kubadilisha kwamba leo nikawa na huyu, kesho nikawa na huyu. Huwa napenda kama nikiingia kwenye mahusiano, nikitulia na mtu mmoja, basi nitulie na mtu mmoja.
Kuna baadhi ya wasichana hata ukimwambia una wapenzi wangapi atakwambia mmoja. Ukimwambia mtaje hamtaji, kwa sababu huyo mmoja ni kila aliye naye anajijua ndo yule yule. Wewe nikikwambia hapo mtaje wako kwa huyo mmoja utamtaja?
Yeah, namtaja.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hebu tuambie. Hebu tu, umeshawahi kumwacha mwanaume au kila unaoingia nao kwenye mahusiano huwa wanakuacha wewe?
Hapana, mimi nikishaona mwanaume ameanza kuleta changamoto, huwa najihadhari mwenyewe. Hivyo naweza nikapoteza kabisa mawasiliano na yeye. Ili mradi tu nikae naye mbali.
Okay.
Ila sijawahi kufuatwa na mwanaume ambaye nipo naye kwenye mahusiano akaniambia Anna tuachane.
Haijawahi kunitokea.
Okay. Ni vitu gani ambavyo vinakukwaza sana unapokuwa kwenye mahusiano?
Uongo na dharau.
Ulikiri mwenyewe kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza akastay na msichana au mpenzi mmoja. We pamoja na kukubaliana na hilo, unaweza ukamruhusu mpenzi wako akawa na mahusiano mengine?
Yeah, akiwa na mahusiano mengine huko mimi namruhusu. Ila kikubwa asinionyeshe.
We unatamani kukaa kwenye mahusiano kwa muda gani then mfunge ndoa au mjitambulishe kwa wazazi? Sasa tumeona watu kama vile huwa sometime wanakaa muda mrefu, badala wafikie malengo yao wanaachana. Bado.
Hapana, ndo kwanza ni wapenzi.
Ni wapenzi. Unaona eh? Unatamani ukae muda gani?
Yaani sitamani nikae muda mrefu. Hata ingetokea tu saizi kwamba mama, mimi nakuja nyumbani kwenu nionekane, nifate mila na tamaduni zote, ko namruhusu.
Turudi, nini malengo yako kwenye sanaa ambayo uko nayo? Umesema umeanza kutengeneza maudhui, lakini pia unafanya baadhi ya clip. Nini malengo yako kwenye upande wa mitandao ya kijamii?
Ni kuhamasisha tu ushauri kwa mabinti wenzangu.
Okay.
Pia nadhani mtandao pia unalipa. Ni sehemu mojawapo ya kujitafutia kipato.
Hebu fanya kama unawashauri hapa sasa wale wadada ambao wao wakikwazwa wametoa mimba, fanya hivi, wamegeuka hivi. Una lipi la kuongea nao kwa siku ya leo ukiwa hapa Toptown Media?
Mimi nawashauri wanawake wenzangu, mabinti wenzangu, wasitoe mimba na wasitumie madawa ya kuzuia kupata mimba. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyokupa kiumbe, yani anavyokupa mtoto, kinakuja na baraka zake.
Nakuomba Nerea, usitoe mimba yangu. Mungu akikupa mtoto anakupa sani yake. Hey, yeah.
Ndo hivyo. Kwa sababu mtoto kila mtoto anayekuja anakuja na baraka zake. Na pia kitu kingine tunaangalia watu wengi sana mitandaoni mwa wanalia, hawapati watoto, wana changamoto za kutokushika ujauzito, lakini mtu unakuta unapata mtoto unatoa mimba. Hiyo sio sawa. Kwa unawashauri sana mabinti wenzangu wasitoe mimba, wakubaliane tu kulea.
Okay. Hebu ongea na mtazamaji wa Toptown Media umweleweshe kwamba unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, akaunti zako zinatumia jina gani, ili aweze naye kupata kile ambacho unashauri kule kwenye akaunti zako.
Kwa Facebook unatumia jina Anna Saidi. Kwa TikTok unatumia Anna Vinicius.
Anna Vinicius.
Instagram natumia Anna Vinicius. Ndio.
Okay. Unapatikana Njombe au kumekuja tu kwa kupita? Pengine labda ukamweka wazi.
Njombe nipo kwa sababu ndo sehemu ambayo najipatia kipato.
Okay.
Hivyo nipo hapa hapa Njombe.
Asante sana. Pengine labda uko tayari kutaja namba yako ya simu? Au hiyo ya kwako, akufuate tu kule DM kule.
Hapana. Naweza nikawatajia namba yangu ya WhatsApp.
Asante.
Ndio. Ambao ni 07 62 02 52 10.
Asante, rudia tena.
07 62 02 52 10.
07 62 02 52 10. Jamani, hiyo ndio namba ya Anna. Ukitaka unaweza kumpata, lakini kwa haya ni kwa matumizi ya WhatsApp, lakini hayo matumizi mema ambayo unaweza kubadilishana mawazo, kupeana ushauri na mengine mengi. Unalipi ujumbe wa mwisho kuaga?
Na wakumbushe tu wanawake wenzangu, na kazia tu hapa, msitoe mimba.
Okay. Shukrani kwa wewe ambaye ulichukua nafasi hii kuketi nasi mwanzo mpaka mwisho, na nafikiri utakuwa umeenjoy na umepata kitu. Naitwa Mzee wa Tatu. Usisite tu kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, hususani Instagram tunapatikana kwa jina moja tu la Toptown Media. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Keva Mnyama. Usisite pia kulike, kushare, lakini pia tuachie ujumbe wako wa maneno. Mpaka siku nyingine tena, kwa heri.